Haijalishi ni wengi namna gani, utapita.
Amen.
Wacha nikutie moyo siku ya leo, vita lazima viinuke, maana unaambua ni majaribu. Yaraimba akiamba Mulungu ni tambarare, nikamanya na mtu alikamuzi ni tambarare, ha, ni tambarare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vitakaposimama, ni wewe Mkristo usimame umuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nakwambia lazima utapita vita hata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani amepanga vita hata katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapiga vita hata nyumba ya Mungu. Lakini acha niwaambie wapendwa ya kwamba tutapita. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vita zote zitaisha. Hapa kutabaki mchangani life. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho ukiangalia hii kanisa ni dogo. Itapanuliwa mpaka huko barabarani. Itaenda mpaka Afrika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutapita. Hilo tatizo limekuja ni kwa ajili ya baba yetu ainuliwe. Ikiwa hivi hivi itakuwaje? Lakini kupitia hiyo njia watashangaa. Hivi wanasema tuna pesa, wacha magari yatapakiwa pale, ndio watajua kwamba kweli Mtangani ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu na vijine, lakini si vijine kwa ajili ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakaa sana, andika Habakuki. Habakuki 3. Habakuki 3:19. Aliyepata asome. Walipanga kumwangamiza Yesu. Hawakujua alikuja duniani kwa malengo gani. Waliona ni nabii kama nabii Elisha, wakamwona ni nabii tu kama wale wengine, lakini hawakujua ameletwa duniani ni kwa lengo gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo hawajui kwamba wewe uko hapa ni kwa lengo gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaangamia katika hiyo hali, utapita katikati yao.
Amen.
Mandamba mutsai, lakini si utsai. Habakuki 3:19.
Habakuki 3:19. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka.
Rudia tena.
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataiendesha katika mahali pangu palipoinuka.
Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anatuambia ya kwamba Yehova aliye nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hii miguu yangu ibadilishwe iwe kama ya kulungu, ili kuruka zile kuta ambazo muovu shetani amezijenga akasema ya kwamba kweli, lakini kufikia hapa hautavuka. Bwana ataitengeneza hiyo miguu. Ukifika hapo, badala ya kukaa utaruka uvuke ng'ambo nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama huo ukuta hautaanguka kama ule wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipita katikati yao. Ukuta wa Yeriko ulizungukwa mara 7 ukaanguka. Hata kama hautaanguka kama ule wa Yeriko, Bwana atatengeneza miguu kama ya kulungu, nawe utaruka hizo kuta zao na utapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Kila likija lina sababu. Sijui unapitia nini, lakini Mungu mwenyewe anajua jinsi unavyopitia. Haijalishi ni kuta za namna gani zilizojengwa katika maisha yako, lakini kama unamjua huyo mnyama, ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuruka sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatengenezewa miguu namna hiyo ili uruke hizo kuta zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikutie moyo. Sione lile jaribu ukasema ya kwamba hili ni kubwa. Haleluya. Mungu atatengeneza miguu ya kulungu. Hata ukuta usipobomolewa, hata usipoanguka, lazima utapita na utafikia malengo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simbarikiwe.
Amen.